Karibu sana kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kufanya vizuri kabisa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako, lazima uhakikishe hakuna changamoto zozote ambazo zinasumbua ufugaji wako, na ili kudhibiti hilo lazima ujue njia sahihi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuepukana na hizo changamoto. Na kwenye hivi nataka nikuonyeshe sababu tano ambazo zinasababisha msongo wa mawazo kwa kuku wako. Na msongo wa mawazo ukiingia kwenye banda lako kwa kuku wako, kinachotokea hatari zaidi ni mzio kwa kuku. Na ili uweze kudhibiti mzio kwa kuku, lazima uhakikishe msongo wa mawazo hautokei ndani ya banda lako, na hiyo itawezekana endapo utajua sababu ambazo zinasababisha msongo wa mawazo kuku wako utokee, na hii itakusaidia sana. Angalia hii video mpaka mwisho ili kusudi uweze kufahamu sababu tano ambazo zinasababisha msongo wa mawazo. Kama ukishindwa kudhibiti hiyo hali, kuna uwezekano mkubwa hatari zaidi ikatokea ya mzio kwa kuku, na hiyo ni hatari sana. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukasubscribe ili kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu kipindi tu ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana. Twende tukaangalie sababu tano ambazo zinasababisha msongo wa mawazo kwa kuku wako. Hii changamoto ya msongo wa mawazo kwa wafugaji wengi huwa inakuja kuathiri sehemu kubwa sana, na kitu ambacho wafugaji wanashindwa kukijua vizuri, msongo wa mawazo ndiyo sababu kubwa ambayo inasababisha kuku wako aidha wasitage au wasinenepe kulingana na msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo kwa kuku wako ukizidi sana, kuna hali ya mwisho ambayo inakuja ambayo ni hatari zaidi, ambayo tunaita ni mzio kwa kuku. Hii inatokeaje? Hii inatokea pale ambapo kama kuna msongo wa mawazo mkubwa ndani ya banda lako kwa hao kuku, kinachotokea mwili kama mwili wa kuku wako huwa unatoa kichocheo. Kichocheo kinaitwa cortisol. Hii cortisol inachokifanya inaenda kubadilisha hali ya mwili. Kama huyo kuku alikuwa na changamoto fulani ndio msongo wa mawazo ukaingia, hiyo cortisol inaenda kupambana na hiyo hali ili kusudi kuku asiasiliwe na hayo mazingira yaliyomsababishia hiyo hali kutokea. Na kama hii cortisol ikizalishwa ndani ya kuku kwenye mwili wake, kinachofanyika kama kulikuwa na akiba ya chakula ndani ya mwili wa kuku, kinatumika kwa ajili ya kuzalisha hii cortisol. Kwa hiyo kama ulikuwa unazalisha au unafuga kuku kwa ajili ya nyama, kinachotokea chakula au akiba ya chakula ambayo ilikuwa kwenye mwili wa kuku inatumika kuzalisha hiki kichocheo ambacho tunaita ni cortisol. Kwa hiyo kama kuku alikuwa ni kwa ajili ya kumnenepesha aingie sokoni, kinachotokea hatoweza kukua kwa haraka kwa sababu ya hii cortisol imezalishwa kutokana na changamoto ya msongo wa mawazo kwa kuku wako. Na mwisho kabisa huwa kinatokea kitu ambacho tunaita mzio kwa kuku. Hii ni hatari zaidi. Ikitokea hii, ujue kuna gharama kubwa sana ambayo unaweza ukaitumia wewe kuweza kuitoa ili kuku wako aendelee vizuri. Inaweza ikachukua muda ili kuku wako akae kwenye hali ambayo ni ya kawaida. Kuna sababu tano ambazo zinasababisha msongo wa mawazo kwa kuku wako, na hizi ni muhimu zifahamu wewe mfugaji, ili zikusaidie wewe kuweza kuepukana na msongo wa mawazo ambao mwisho wa siku unasababisha mzio kwa kuku ambao ni hatari zaidi. Sababu ya kwanza ni sababu ya wadudu bandani. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha msongo mkubwa wa mawazo kwa kuku wako. Na stress kwa kuku wako inatokea pale ambapo kuna wadudu kama utitiri ndani ya banda lako, huwa inaleta changamoto sana kwa kuku, na kuku hawawezi wakatulia wakapata aidha chakula chao, hawawezi wakatulia wakapata maji kwa sababu ya utitiri ambao unasumbua ndani ya banda lako. Lazima udhibiti wadudu ambao ni waharibifu kama utitiri, kama panya na vitu vingine, ili kuku wako wawe salama na wakae kwenye mazingira ambayo ni salama kabisa. Hii itakusaidia. Sababu ya pili, vyombo vya chakula kuwa vichache. Changamoto ya vyombo vya chakula kuwa vichache ndani ya banda lako na kuku wakawa ni wengi kuliko vyombo vya chakula, msongo wa mawazo huwa ni sababu mojawapo ya kutokea, kwa sababu kuku atakuwa anagombania chakula. Akigombania chakula, kinachotokea kama kutakuwa na kuku ambaye hana uwezo wa kugombania chakula, kinachotokea atatumia nguvu kubwa sana kutafuta uwezo wa kupata chakula ili kusudi na yeye aweze kula hicho chakula. Na kama akishindwa kufanya hivyo, basi hiyo hali ya msongo wa mawazo au stress kwa kuku huwa inatokea sana. Ili uweze kuepukana na msongo wa mawazo ambaye inasababisha mzio kwa kuku wako, lazima uhakikishe vyombo vya vyakula vipo vya kutosha ndani ya banda lako. Hakikisha unaweka vyombo vya chakula au feeders pamoja na chakula chake vizuri kabisa, na kila kuku aweze kula kwa wakati ambao anahitaji yeye, na hii itakusaidia sana. Sababu ya tatu, utoaji wa chanjo. Hii pia huwa ni sababu mojawapo ya msongo wa mawazo kwa kuku ambayo inatokea mara nyingi sana endapo mfugaji ameshatoa chanjo au ukimaliza kutoa chanjo kwa hao kuku, aidha chanjo ya nuketo au gumbora au ndui, hii changamoto ya msongo wa mawazo lazima itokee sana, na huwa inatokea kwa sababu ile chanjo huwa inaenda kubadilisha system kwenye mwili wa kuku, na ikibadilisha yule kuku lazima apatwe na msongo wa mawazo, na hii utaweza kuidhibiti tu pale ambapo Ukiwachanja kuku wako uhakikishe unawaweka kwenye mazingira ambayo yapo salama, kama vile kwa kuwapatia anti stress ambazo zitawasaidia wao kurudi kwenye hali yao ya kawaida. Vile vile unaweza ukapatia vitamin ili kusudi uweze kuwarudisha kwenye hali yao ya kawaida. Na mara nyingi hii inatokea unapotoa chanjo au kuku ukiwa na wakamata wengine wanarukaruka. Hiyo hali ya kurukaruka kwa hao kuku ndio inasababisha msongo wa mawazo sana kwenye banda lako la ufugaji wa kuku. Sababu ya nne ni joto au baridi kali bandani. Hii ni sababu kubwa sana ambayo inaathiri sana ufugaji wa kuku. Ukikuta mfugaji yupo kwenye maeneo ambayo ni ya joto sana au ya baridi sana, hii changamoto ya msongo wa mawazo lazima itokee kwa kuku. Na wewe mfugaji lazima uangalie kama eneo ambalo unafugia kuku wako lina joto kali sana, lazima uhakikishe unafanya kila namna kupunguza joto kwenye banda lako. Kama wewe unafuga au upo kwenye mazingira ambayo yana baridi kali sana, lazima uhakikishe hiyo hali ya baridi unaipunguza ili kuku wako waweze kuepukana na msongo wa mawazo. Na unaweza ukajiuliza nitawezaje kupunguza hizi hali? Unaweza ukapunguza kwa kudesign banda ambalo linaruhusu hewa kuingia ili joto lisiwe kali, au unaweza ukatengeneza banda ambalo linaruhusu baridi kuwa ndogo ndani ya banda lako ili kuku wako wasipatwe na msongo wa mawazo. Na ukiruhusu hili kitokea, kuna uwezekano mkubwa kuku wako wakaja kupata mzio ambao ni hatari sana kwa kuku wako, na unaweza ukajikuta kuku hawakui, hawanenepi kwa sababu ya hiyo changamoto ya joto kali au baridi kali ndani ya banda lako. Sababu ya tano na ya mwisho, kubadilisha chakula ghafla. Hii ni sababu pia ambayo inaweza ikasababisha changamoto ya msongo wa mawazo kwa kuku wako, na hii inatokea pale ambapo unapowabadilishia kuku chakula ghafla. Aidha ulikuwa unawapa starter mwanzoni, baadaye ukahama ghafla ukaanza kuwapa grower au kuku wako, kuna uwezekano mkubwa wakapatwa na stress au msongo wa mawazo au kuku. Ili uweze kuepukana na msongo wa mawazo kutokana na chakula ambacho unakitumia kuibadilisha mara kwa mara, lazima uhakikishe unakibadilisha mdogo mdogo ili kuku wako waweze kukizoea kile ambacho unataka wakitumie, kwa kuwapa kuwachanganyia mdogo mdogo na kile ambacho walikuwa wanakitumia mwanzoni, na hii itawasaidia wao kuweza kuadapt hicho chakula ili waweze kula vizuri. Ukijaribu kuwapatia chakula kipya ghafla, kinachotokea hao kuku kuna uwezekano wasile chakula au kuna uwezekano wakala chakula lakini wasiendelee kula kwa sababu ya mawazo ambayo wataingiwa, na mwisho wa siku watapata mzio mkubwa sana. Ukiruhusu msongo wa mawazo itoke wako, kinachotokea hali ya msongo wa mawazo kwa kuku mwisho wake inakuja kutokea kitu ambacho kinaitwa mzio kwa kuku, na hii inatokea pale ambapo msongo wa mawazo kwa kuku ukizidi sana, ndo hii hali inatokea. Na ikitokea hii, unaweza ukajikuta kuku wako wanasusa chakula au hawatagi mayai au wanapungua ukuaji, na hii ni dalili mojawapo kwamba kuku wako walikuwa na stress. Ukiona ndani ya ufugaji wako kuku wako wanasusa chakula, hawatagi vizuri, au utagaji umeshuka sana, au uzito umepungua sana, au upo pale pale, ujue kuna uwezekano mkubwa kuna msongo wa mawazo ndani ya ufugaji wako wa kuku. Mwisho kabisa, naomba nikushukuru wewe ambao umeangalia video mpaka mwisho. Najua kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza cha kufanya. Share hii video kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku, na pia waweze kuelimika na kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wao wa kuku. Unaweza ukatoa comment ili tuweze kuelimishana, labda kwa kuuliza swali na vitu vingine kuhusiana na masuala ya ufugaji wa kuku. Naomba nikushukuru wewe, tukutane katika video nyingine.